Na kwa sasa moja kwa moja nitakuwa nakupeleka hadi eneo la Bungoma, kaunti ya Bungoma, ambapo mwenzangu Robert Wanyonyi atakuwa anatupasha kuhusiana na ziara ya naibu rais William Ruto ambaye anatarajiwa kufika kule kwa ajili ya kampeni za Jubilee. Robert, hebu tuelezee mkutano huu wa naibu rais William Ruto umeandaliwaje, ni akina nani watahudhuria na je, ushaanza ama mambo yamefikia wapi?
Naam, asante sana mwenzangu Lofty. Bila shaka tuko katika eneo bunge la Kanduyi katika boma lake aliyekuwa naibu wa waziri na pia kiongozi wa ODM katika eneo hili Alfred Khang'ati, ambaye hivi leo ndipo safari yake inatamatika kuingia rasmi katika chama cha Jubilee na kupokelewa rasmi. Atakuwa anapokelewa naye naibu wa rais William Ruto ambaye anatarajiwa hapa muda mchache kutoka sasa. Imesemekana kwamba huenda akaingia hapa mwendo wa saa 8 hivi, huku matayarisho yote yakiwa yanaendelea kwa sasa, na baadhi tu ya viongozi ambao wanatarajiwa hapa ni vilevile spika wa seneti Kenneth Lusaka na viongozi mbalimbali wakiwemo wabunge wanne ambao walichaguliwa na chama cha Jubilee katika eneo hili la Bungoma na wengine kutoka katika eneo la Kakamega. Kwa hivyo matayarisho kwa sasa ni kwamba yanaendelea huku naibu wa rais akitarajiwa hapa, na iwapo atafika kwa wakati, hapo ndio tutapata labda siasa zitakuwa zinapigwa kivipi hapa, manake Jubilee inaazimia kabisa kupiga siasa kali sana hapa katika kutafutia rais kura ama uungwaji mkono kabla ya uchaguzi tena wa urais wa Oktoba 26. Lofty.
Robert, tukio la bwana Alfred Khang'ati kuweza kukaribishwa rasmi katika chama cha Jubilee linatoa taswira na picha gani kwa siasa za Bungoma?
Kwa uchache ni kwamba hatua yake ya kuingia kutoka katika chama cha ODM na kuingia katika chama cha Jubilee ni kama iliwapata wafuasi wengi na viongozi wa chama cha ODM kwa ghafla, manake hawakutarajia kwamba angechukua hatua hiyo, huku akieleza kwamba sababu kuu ni kwamba yeye hakupewa uungwaji mkono wowote na kiongozi wa NASA Raila Odinga wakati aliposimama kiti cha ugavana kaunti ya Bungoma kwa tiketi ya chama cha ODM, huku akimlaumu sana Raila Odinga kwamba aliazimia kumsaidia mwenzake wa chama cha Ford Kenya ambaye hatimaye alishinda kiti hicho. Kwa hivyo Khang'ati amesema kwamba yeye ataweza kuingia katika Jubilee, huku akisema kwamba huko ndiko labda ataweza kujenga tena upya na kusema kwamba ni wazi kwamba wananchi wengi wameitikia wito wake wa kuingia katika chama cha Jubilee, huku akishikilia kwamba hii inaashiria pia vile ambapo chama hicho kilipata wabunge wanne katika eneo hili, huku pia mbunge mwingine wa Bumula ambaye alichaguliwa kwa tiketi ya kujitegemea Bwana Mwambu Mabonga pia akijiunga na chama hicho. Sasa anasema kwamba yeye hatua yake imeshawishika kutokana na umaarufu ambao mwenyewe anaona kwamba ni wa chama cha Jubilee ambao unazidi kuongezeka katika eneo hili. Lofty.
Na Robert, nyuma yako hapo naona mashangingi ya magari, pengine mbali na hawa viongozi kama Spika Kenneth Lusaka kufika pale, je, wananchi pia watakuja na kwa wingi kiasi gani katika hafla hii?
Naam, bila shaka ni mashangingi vile unavyosema. Manake tumelazimika kutoka katika eneo lenyewe la mkutano, manake ya kelele nyingi ambazo zinapigwa huko kutokana na vipaza sauti za wanasiasa, na tukakuja huku. Sasa ni kwamba viongozi wengine ambao wanatarajiwa kufika hapa labda ni wale wa bunge la kaunti ya Bungoma na vile vile wachache kutoka katika bunge la kaunti ya Kakamega na vile vile Trans Nzoia, huku ikisemekana kwamba huenda naibu wa rais pia akaambatana na viongozi wengine wa chama cha Jubilee kutoka katika ngazi ya kitaifa ambao hatujaambiwa mpaka sasa ni kina nani, lakini kutokana na yale ambayo naona nyuma yangu ni kwamba huenda watu wakubwa kadhaa wakapata kufika hapa, na ikikumbukwa tena kwamba kesho ndiposa Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anafika katika eneo hili la Bungoma pia. Sasa ziara ya leo ya naibu wa rais William Ruto ni kama kutayarisha safari yake Rais Uhuru Kenyatta ambaye itaadimia hapo kesho, ambapo atafika katika eneo la Kamukuywa kwa sherehe rasmi za kukaribisha nyumbani Senate Speaker Bwana Kenneth Lusaka. Lofty.
Na asante sana Wanyonyi kwa taarifa hiyo nzuri kabisa kuhusiana na ziara yake naibu rais William Ruto. Mtazamaji, huyo ni Robert Wanyonyi ambaye ni ripota wetu moja kwa moja akituripotia kutoka kaunti ya Bungoma ambapo Naibu Rais William Ruto anatarajiwa kumpokea Bwana Alfred Khang'ati ambaye alihama kutoka ODM akaingia Jubilee. Siasa zinaendelea kufumuka katika maeneo ya magharibi mwa Kenya. Na.